Hi guys, mambo vipi? Karibuni tena kwenye chaneli yangu. Kama wewe ni mgeni hapa, karibu sana sana sana, na please usiondoke bila kusubscribe. Kama umesha subscribe, asante sana. Kwenye video ya leo nitawaonyesha jinsi ya kupika biskuti za tangawizi. Tamu sana na ni nzuri sana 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 sana. Kwenye bakuli lako utaweka sukari kikombe kimoja, sukari kikombe kimoja, Blue Band nusu kikombe, pamoja na chumvi robo kijiko cha chai. Alafu utaanza sasa kuchanganya vizuri mpaka sukari na Blue Band vishikane. Mimi sukari yangu nimeisaga, kama na wewe utakuwa na blender unaweza ukasaga ili kurahisishie kazi, ama unaweza ukatumia sukari tu ikiwa hivyo hivyo kawaida. Kwa hiyo utachanganya mchanganyiko wako hivyo vizuri, na baada ya hapo sasa nitaanza kutumia tu mwiko kukoroga kawaida. Nimetumia sukari kikombe kimoja, nimeisaga, Blue Band nusu kikombe, pamoja na chumvi robo kijiko cha chai. Nimeshawafundisha vikombe pamoja na vijiko. Kama hujaiona video unaweza ukaangalia. Hivyo ni vipimo maalum kwa ajili ya keki, biskuti na vitu vingine vingine vingi. Kwa kama mnavyoona hapo, nimeanza kukoroga sana na mwiko tu kawaida, na mchanganyiko wangu ni wa njano kama mnavyoona. Kwa hiyo nitakoroga mpaka nipate mchanganyiko mweupe na uliojaa. So guys, baada ya hapo sasa kama mnavyoona mchanganyiko wangu umeshaanza kuwa mweupe, nitaweka yai moja pamoja na vanilla. Nitaweka yai moja pamoja na vanilla. Na baada ya kuweka yai moja pamoja na vanilla, nitachanganya tena mchanganyiko wangu vizuri mpaka yai livurugike vizuri. Na baada ya hapo sasa nitachukua sahani nyingine, nitaanza kuandaa unga wangu. Nitachekecha unga vikombe viwili na nusu pamoja na baking soda kijiko kimoja na nusu cha chai. Baking soda ile chapa Simba ile ambayo iko kwenye kibox chekundu na blue. Baking soda guys, baking soda sio chapa mandazi. Baking soda kijiko kimoja na nusu. Baada ya kuchekecha unga, nitachukua sasa tangawizi ya unga, nitaweka kwenye ule unga, alafu nitaanza kuchanganya. Yes. Unga vikombe viwili na nusu, baking soda ama chapa Simba kijiko kimoja na nusu cha chai, tangawizi ya unga vijiko viwili na nusu. Alafu utavichanganya hivyo, utachanganya vizuri. Baada hapo sasa utaanza kuweka kwenye ule mchanganyiko wako wa sukari, Blue Band pamoja na yai. Huku unachanganya tu hivyo vizuri kama unasonga ugali, taratibu taratibu unachanganya mpaka vitakapoenda vinashikana. Na unga utakuwa unaweka tu kidogo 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 mpaka utakapoisha. Mimi unga wangu niliuweka awamu tatu. Kwa nitaweka hivyo tena, nitachanganya hivyo kama ninasonga ugali, taratibu tu taratibu mpaka utakapopata mchanganyiko tu mzuri na unga wako uwe umepotea. Mtaona hapo mbele guys jinsi unavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo unachanganya tu hivyo taratibu, unachanganya taratibu, unachanganya taratibu. Hapo nilitakiwa kuwa nimeweka zile chocolate chips kabisa, lakini nilikuwa nimesahau, kwa hiyo nitakuja kuziweka mwishoni, mtaona. Lakini zilitakiwa kukaa pale mwanzo kabisa wakati naanza kuweka unga ili zikae vizuri kwenye ilo donge la biskuti. Kwa hiyo nimeshamaliza unga wangu wote kama mnavyoona, unga umekuwa mgumu na uko hivyo, yani una pasuka pasuka, hautaki kushikana kama wa mandazi au uwe maujiuji, hapana, unatakiwa kuwa hivyo. Kwa hiyo zile chocolate sasa nikawa nimezikumbuka nikaziweka katikati. Lakini kama wewe utakuwa nazo Weka mwanzoni kabla ukiwa unaanza kuweka ile unga ili zikae vizuri kwenye donge la biskuti. Baada ya hapo sasa utaanza kutengeneza shape zako za biskuti. Tafuta urahisi wa kupata shape ya biskuti. Kama utatumia kama hii njia nilotumia mimi sio mbaya, ama kama una zile cookie cutters pia unaweza ukasukuma na kukata kupata shape nzuri ya biskuti. Mimi nilifanya tu hivyo na kijiko, nilitoa hivyo na kijiko ili kupata shape ya round, nikawa na minya hivyo kama mara nne mara tano hivi, napata shape ya round, naweka. Nachukua hivyo kwenye kijiko inakuwa round kama hivyo, then nabinya hivyo kwenye mkono, napata shape ya round nzuri hivyo. Na unaweza ukatafuta urahisi wako wa kupata saa hizo shape za biskuti. Kama una cookie cutters itakuwa rahisi sana, au kama unaweza ukasukuma tu ukakata na kisu shape za zile kama za biskuti za kawaida za square, sio mbaya. Baada ya hapo sasa utaweka biskuti zako kwenye oven kwenye moto wa 150 kwa muda wa dakika 15 mpaka 20. Biskuti zako zinakuwa ziko tayari. Moto wa 150 kwa muda wa dakika 20, 15 mpaka 20, biskuti zako zinakuwa tayari. Kama utatumia mkaa, weka mkaa mdogo mdogo juu na chini, mdogo mdogo sana, kama vile ile tunavyopunguziaga wali ukiwa unapikia kwenye mkaa. Na baada ya hizo dakika 15 biskuti zangu zinakuwa ziko tayari. Guys, hizi biskuti ni tamu, ni nzuri sana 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 sana, ziko very crunchy. Oh, sijui hata niwaambieje guys. Sitaki niwaambie maneno mengi sana, kajaribuni then mtakuja kwenye comment section mtaniambia jinsi hizi biskuti zilivyo tamu. So guys, kama mnavyoona biskuti ziko so crunchy, kama mnavyosikia tu hiyo crunchiness guys. So guys, mpaka kufikia hapa ndo mwisho wa video hii. Asante sana kwa kuangalia video hii. Kama wewe ni mgeni hapa, karibu sana na usiondoke bila kusubscribe. Kama umesha subscribe, asante sana. Pia kama umependa video hii, usiache kulike, inasaidia sana kwa channel yangu. Pia usiache kuniachia comment yako hapo chini guys. Msiache kujaribu hii recipe msimu huu wa sikukuu. Sawa guys? Okay. Niwatakie heri ya msimu huu wa sikukuu wa Christmas na mwaka mpya guys. Nawapenda sana. Until next video. Bye bye.